Naitwa Saleh Haruna Saleh, ni afisa pale katika asasi hii ya Direct Aid, nashughulikia mambo kama haya ya kijamii. Wananchi wa kata ya Mbuchi, kwa niaba ya taasisi ya Direct Aid, huu msaada mnauona, mnaushuhudia mbele yenu, hii ni jitihada ya taasisi hii katika kuunga mkono juhudi mbalimbali za serikali katika kusaidia maafa mbalimbali yanayojitokeza. Taasisi yetu ilipata taarifa kwamba mlipatwa na matatizo ya mafuriko. Tunatoa pole sana. Kabla ya chakula hiki, taasisi yetu inakupeni pole sana kwa kilichotokea. Lakini tumefanikiwa kama taasisi kuweza kupata kitu kidogo. Tunajua shida ni kubwa zaidi, lakini hiki kichache tulichokipata tumeamua kukiwasilisha kwenu ili nasi tuwe tumeshiriki katika kuwafariji kwa yale ambayo yaliyotokea. Kwa hiyo kilichoko hapo mbele ni chakula, ni aina ya mchele, ngano, maharage na sukari na mafuta. Haya mafuta kila dumu moja lina lita 5. Sasa kwa kweli ni kichache, tunajua mko wengi, ni kichache sana, lakini hiki kichache tulichokipata tumeonelea bora tukuleteeni. Kwa hiyo tunaomba mkipokee, na chakula hiki kimegharimu gharama ya shilingi milioni 15 mpaka kinakufikieni hapa katika eneo hili. Kwa hiyo tunakupeni pole sana, na hii kama nilivyotangulia mwanzo ni kuunga mkono jitihada za serikali yetu katika kusaidia matukio kama haya ya maafa. Kwa hiyo kwa niaba ya taasisi yangu natoa shukurani zangu za dhati kwenu kwa kuitikia na kuweza kuja kuhudhuria hapa kwa ajili ya kupokea msaada huu.
Bismillahirrahmanirrahim. Naitwa Sheikh Mbwana Ahmad Urari, mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Direct Aid Society. Hapa tulipo ni katika kijiji cha Mbuchi, kata ya Mbuchi katika tarafa ya Mbwera na wilaya ya Kibiti. Tulichokuja kifanya hapa, kama mtakumbuka kwamba mwezi wa 3 yalitokea mafuriko katika eneo hili, na sisi kupitia vyombo mbalimbali vya habari tuliona baadhi ya ndugu zetu ambao walitoa msaada, na katika misaada waliotoa waliweza kutoa mbegu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi ambao waliathirika ili waweze kulima. Lakini kwa upande wetu tukaona ili kuunga mkono juhudi hizo, tukaona na sisi tulete chakula cha moja kwa moja ambacho kitawasaidia wananchi hawa. Na yote haya ni katika kuunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi imara wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tukaona sisi tuunge mkono juhudi hizi kwa kuwasaidia wananchi hawa vyakula. Na pia tunatoa wito kwa taasisi nyingine na wadau wengine nao waendelee pia vile vile kuwasaidia wananchi hao, kwani sio wote ambao wameweza kupata msaada na bado wapo wengi ambao wanahitajia misaada hii.
Naitwa Bwana Batman Justin Poyo, ni mtendaji kata ya Mbuchi na pia ni kaimu tarafa ya Mbwera. Tunashukuru kwa msaada wetu ambao umetupatia, tunashukuru sana. Na wananchi kama walivyosikia kwamba ni kidogo, tukipokea hivyo hivyo. Kwa hiyo atayepata shukuru Mungu, atayekosa muombe aliyepata. Hatuwezi jua, tukishukuru labda kesho atarudi tena tutatoshelezwa.
Watukufu, kwa kikao kama hiki niseme wajumbe au wale waathirika na wengine pia, pamoja na wale ambao ndugu zetu wametuthamini kuja kukutana na sisi kutuletea hiki chakula, ni faraja kwetu. Tuna kila sababu pia na wao kuwashukuru baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ni kwa jitihada yao. Kama si jitihada isingewezekana. Hali ya leo tena ukiangalia si nzuri kwa leo, mvua nyingi na wameloa.
Jina naitwa Umali Muhammad Marombwa. Ujenzi wa daraja ile afadhali hao walijenga na miti, tuliwahi kuvuka pale mara moja, kuliko hao wanaojenga kila mwaka wanakuja hawa hawamalizi, wanaondoka na chukua hela tu, wanakuja hawa hawamalizi, hivyo pale mpaka leo daraja lile linatuemeza.
Wameua pale, unaona miti inazidi kufuka tu inashukia mle baharini. Kwa sababu ya ile wanaweka ile mijiwe ile, ufundi hakuna, anataka kupanua ule mto tu uwe mkubwa zaidi. Cha kukifanya sisi wametuemeza Mbwela, Mbuchi, watu kwenda Mulo waendi mpaka pale na Ntumbwi, kama na Ntumbwi mtu wa safari ana. Tulitegemea daraja yenyewe mpaka hivi kimya, hatujui kilichonasa nini, au watu wenyewe wanaopewa sio, kwa sababu unaweza kuchukua mtu kama una njiani ukasema huyo anaweza, kumbe si mfanya kazi. Yeye anataka hela tu, akipata hela basi anaondoka anaenda tafuta watu wengine, bwana twende ukajenge kule, yeye tena aje kule, anashughulika watu wengine tu, mwenyewe kishakula hela katulia kimya. Ombi wetu sisi kwa rais, tunataka daraja ijengwe kwa sababu Mbwela ni tarafa hii, kata tarafa Mbwela, kule tarafani kule Mbwela, kama vile ulivyopita Jaja kule, Jaja kule bahari kubwa ya Hindi. Mbwela kuna vitu vingi vipo kule nje, na kuna wengi wanabidi watembelee kule Mbwela. Itakuwa kama vile tuseme sehemu ya utalii, kwa sababu ile ipo nje, watu watakuwa wanaenda kuangalia nje kumekuwaje kule Mbwela.
Msaada mbalimbali ambao wadau walileta katika halmashauri pale, ameleta robota la viatu kwa ajili ya watoto kwenda shule. Vile vile ameleta marobota 11 ya nguo za mitumba. Na maana katika kaya zile zile mtendaji kata atakuwa na jukumu la kuwagaia. Na vile vile tena naye ameongeza pamoja na wadau pamoja na halmashauri, umeleta viroba 15 vya unga ambavyo viko nje ya msaada huu. Ina maana vyote vitakuwa chini ya mtendaji kata pamoja na mtendaji wa kijiji, watagawa katika ustawi wa sawia. Assalamu alaikum.
Jina naitwa Rajabu Omari Momba. Kweli daraja tunasikitika sana, hatujui mkwamo wake unakwama sehemu gani. Tunapata ziki sana kivuko kutoka Mbuchi kwenda Mbwela, tunapata ziki sana tu kivuko. Sasa tunashangaa ndugu rais, walipokwama wapi walichukua tenda hii. Asante sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.